Ni kipengele haswa ni namna gani ya kupatiliza swaumu kwa yule ambaye anadaiwa, ni namna gani ya kupatiliza swaumu kwa yule ambaye anadaiwa.
Na hususan tukienda kwa umbile alilowekwa nalo mwanamke, utapata kwamba sheria ya Kiislamu imempatia kipaumbele, ikamwekea ahkam, hukumu ama sheria ambazo zitakuwa ni munasaba na umbile
lake.
Tukisema mwanamke lau angeliekewa sheria ya kwamba anapoingia katika ada yake, anapoingia katika haidhi,
Ndiyo.
Kwa muda ule atakapokuwa yuko katika haidhi, kuna mambo hafai kufanya.
Kabisa.
Mojawapo ni saumu, hafai kufunga, mojawapo ni sala.
Ndiyo.
Lau sheria ingelikuwa imemwekea mwanamke wakati kama ule ya kuwa asiswali asifunge, lakini ikimalizika tu haidhi yake alipe zote mbili, alipe sala alipe Na saumu, ingelikuwa basi sheria imemnyanyasa mwanamke.
Na saumu. Mwanamke, ndiyo.
Lakini tizama, tupige ni mfano namna mwanamke alivyowepesishiwa katika Uislamu na kuwekewa sheria, kanuni ambazo zitakwenda sambamba na umbile lake.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea sheria ya kwamba lipa saumu, lakini sala usilipe, Sala imekuangushia.
Usilipe. Naam.
Ambapo ukipima kati ya uzito wa sala na uzito wa saumu, utapata sala ina uzito zaidi katika Uislamu kuliko saumu, pamoja na kuwa zote mbili ni nguzo kati ya nguzo tano za Uislamu.
zaidi Uislamu.
Sheria ya Kiislamu ikamwekea kulingana na mnasaba wa umbile lake, akamwambia sala wewe achana nao. Ndio Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha akisema kwamba tulikuwa tukiamrishwa kulipa saumu, wala ilikuwa hatuamrishwi kulipa Sala.
sala.
Mwanamke kabla ya Ramadhani ni muhimu aelewe ya kuwa iwapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita wa mwaka jana pana siku aliacha kuzifunga kwa sababu ya damu ya nifasi inayotoka baada ya kuzaa, ambazo kwa aghlabia ni siku 40, naweza ikachukua mpaka siku 60.
Ndiyo.
Iwapo mwanamke aliacha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya haidhi, ambapo akiwa katika haidhi mwanamke hafai kufanyaje?
Kufunga.
Hafai kufunga. Iwapo mwanamke aliishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aliacha kufunga kwa sababu ya kufuata zile ambazo zampatia ruhusa akiwa katika hali hiyo kutofunga.
Naam.
Mfano akiwa katika mimba ama akiwa yuanyonyesha, aidha kwa kuchelea afya yake ama kwa kuchelea afya yake na mtoto wake.
Nyonyesha. Mtoto
Aelewe mwanamke huyu baada ya Ramadhani ilipomalizika ya mwaka jana, ilikuwa ni muhimu na ni lazima hii saumu ailipe katika kipindi kama hiki kabla ya kufika Ramadhani nyingine.
Ailipe. Ndio.
Allahumma illa hapa tulieleza suala moja la msingi muhimu katika jumla ya kudhihirisha wepesi wa sharia ya Kiislamu Mola kwa waja wake, hususan kwa mwanamke. Huu mwanamke hapa katika kumalizika Ramadhani hakuambiwa immediately baada ya kumalizika, punde tu baada ya kumalizika Ramadhani iliyopita kwamba ni lazima hapo hapo uanze kulipa.
Ramadhani
La, ile tuliwekewa, wani wanawake waliwekewa kwamba ni wajibu ala tarahi, yani wajibu ambao una nafasi ndefu kuanzia Ramadhani mpaka Ramadhani. Sayyida Aisha, nana Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, azungumza akisema ya kuwa ilikuwa nikiishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani kumalizika ilikuwa kuna saumu ambazo nadaiwa kwa siku ambazo sikuwahi kuzifunga
Naam. Ndio. Ndio.
katika mwezi wa Ramadhani uliopita, na ikawa nitaweza kuketi mpaka Shabani ifike, kutudhihirishia ya kuwa kulipa kwa saumu kwa mwanamke Na kwa mwingine yoyote.
Ndio.
Lakini hapa tuzungumza mwanamke haswa, ni kwamba kule kulipa kwake hajaambiwa kwamba ni lazima ulipe tu punde baada ya Ramadhani kumalizika katika mwezi wa Shawwal, bal aweza kulipa katika Shawwal, aweza kulipa katika Dhulqaada, aweza kulipa katika Dhulhijja, aweza kulipa mpaka.
Naam.